Ya maji duniani. Watu wetu hawana maji. Maji yanatoka Ziwa Victoria yanakwenda kutumika Misri. Misri hawana shida ya maji, sisi tuna shida ya maji. Nchi hii ambayo haina jangwa, tunaagiza ngano kutoka Ukraine, kutoka Saudi Arabia. Leo kila andazi Tarakea, hiyo ngano imetoka Saudi Arabia. Wakati Mwalimu aliacha mashamba Basotu hapo, tunatumia bilioni 560 kuagiza ngano, wakati vijana wetu hawana ajira. Mnachohitaji vijana wa Rombo ni kupewa mashamba, mpewe trekta, mpewe combine harvester na mpewe soko, muingie mashambani na trekta zenu, mlime, mtajirike, muishi maisha mazuri. Lakini tuna viongozi wa hovyo ambao hawawafikirii nyie. Tunahitaji mabadiliko. Inatosha, miaka 63 inatosha. Na tumejaribu katika njia za kawaida, ndugu zangu, imeshindikana. CCM wanaiba uchaguzi, tumeletewa hapa fomu hizo hapa, watu wetu walioambiwa hawajui kusoma na kuandika. Hebu fikiria hivi, huyu kijana huyu Mahinyila, njoo hapa. Huyu kijana pamoja mmemwona ni mdogo, huyu hapa ni mwenyekiti wetu wa vijana, ni wakili wa mahakama kuu, ni miongoni mwa mawakili 56 wanaomtetea Lissu, na huyu naye yumo. Amesoma sheria, akaenda law school, akasoma akafaulu. Huyu ameenda kugombea kijiji kwa sababu elimu ni kutumia kusaidia watu wako. Ameona watu wangu kijijini wanateseka, nitumie elimu yangu kubadilisha watu wangu. Akaambiwa hajui kusoma na kuandika. Wa CCM darasa la 4 anajua kusoma na kuandika kuliko huyu. Hayo mambo mmeona wapi? Hayo mambo yanachekeshaje? Hayo ni mambo ya aibu, ni mambo ambayo Rais Samia anatulazimisha tukubali wizi. Kanisa Katoliki limekataa. Baraza la Maaskofu limesema uchaguzi unaibiwa. Hamjasikia? Wakasema tuna muda wa kubadilisha sheria, wakampiga Padri Kitima. Wanapiga padri, nchi ambayo padri anapigwa. Serikali imefitinika, utawala umefitinika, utawala wa maovu unaopiga viongozi wa dini, nchi inayoteka watu, wabunge hawazungumzi kuhusu maisha ya watu. Duniani hapa hakuna kitu chenye thamani kuliko uhai. Na mimi nimeambiwa hapa, wananiambia kwamba kuwa makini utatekwa. Mimi nimetoa maisha yangu sadaka kubadilisha nchi. Sitakimbia nchi, nitasimama imara. Na namwambia Rais Samia, yeye sio Mungu. Na wala tutamwogopa, tutamheshimu, lakini tutamwambia ukweli. Kututisha, kututisha, kututeka na kutupoteza haiwezi kutukatisha tamaa. Hebu fikirie kwamba Gwajima ametoa mfano kuhusu mtoto wa Rais Samia, wabunge wanapiga kelele. Unazungumzaje kuhusu babake Beni Sanane ambaye mtoto wake ametekwa, hajaoneshwa hata mifupa azike? Unazungumzaje kuhusu babake Azory Gwanda kwamba Abduli wa Samia Suluhu ni binadamu kuliko wewe na kuliko mimi kwa sababu ni mtoto wa Samia? Inawezekanaje dunia hii binadamu mmoja anaweza kuzaliwa ndio akavumbua dawa ya kansa akabadilisha maisha ya dunia nzima? Ndege iliumbwa na binadamu mmoja. Gari limevumbuliwa ni mawazo ya binadamu mmoja. Nguo tunazovaa ni mawazo ya binadamu mmoja. Unajuaje kama mtoto wa Mdude Nyagali ndio angezaliwa avumbue dawa ya ukimwi na aponye dunia hii? Inawezekanaje binadamu anauawa kama kuku na sisi watu wa Tarakea na watu wa Tanzania tunaona ni vitu vya kawaida? Ndio maana Israeli mtu wake mmoja akitekwa, jeshi linasimama linaenda kumtafuta kwa gharama yoyote, kwa sababu binadamu hawezi kulinganishwa na kitu chochote. Ndugu zangu, tuko kwenye wakati mbaya, tusikubaliane na hali hii. Tumekuja kwenu kuwaomba mtuunge mkono. Baraza la Maaskofu limesema, KKKT imesema, Shura Maimamu imesema, Mzee Butiku amesema, Mzee Warioba amesema, wote wamesema kuna muda wa kutosha wa kubadilisha sheria ili tuende kwenye uchaguzi huru na haki. Rais Samia asimame hapa, Tundu Lissu asimame hapa, ipigwe dakika 90 ya haki. Hilo ndio tunalopigania. Nyie Tarakea mnasemaje? Nyie Tarakea mnasemaje? Tarakea nyie mnasemaje? Wangapi wako pamoja na sisi?
Kwenye hiyo hoja nyosha mkono tuone. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi ambao mechi inachezwa kati ya Simba na Yanga alafu refari anatoka Yanga, haiwezekani. Alafu tunalazimishwa tukubaliane na wizi wa uchaguzi. Inawezekanaje hiyo kitu? Kwamba leo mechi inachezwa Simba na Yanga alafu refari awe Haji Manara. Watu wa Yanga mtakubali hiyo? Watu wa Simba mtakubaliana na hiyo hali? Au mshika kibendera awe Ahmed Ally, mechi ya Simba na Yanga, offside zote atasema ni magoli. Uongo kweli? CCM wanatulazimisha twende kwenye mechi ambayo Omar Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, ni mjumbe wa NEC, anateuliwa na Samia. Hiyo mechi inawezekanaje? Sisi Chadema tumekataa. Sisi Chadema tumekataa. Sisi Chadema tumekataa. Nyie mnasemaje Rombo? Rombo mnasemaje? Wangapi wanaunga mkono msimamo wetu? Nyosha mkono. Tumesema no reforms, no election. Nikisema no reforms, twende kazi. Tarakea no reforms. Sauti haitoshi. Tarakea no reforms. No reforms. Wafanye mabadiliko kwanza ya uchaguzi, tuingie kwenye uchaguzi. Haki ya Mungu, mimi naogopaje uchaguzi? Mimi nimekuwa diwani nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu. Leo namuogopa nani? Mimi nimekuwa mbunge. Naweza kuogopa uchaguzi mimi? Nachohitaji ni uwanja unaotosha tushindane kwa haki. Haiwezekani tunaenda kwenye mechi ambayo imeisha kuwa na maamuzi. Ndio maana tumekuja kwenu, tuna fomu za aina hii ambazo zinaitwa petition. Petition ni madai kwa Kizungu, kwa Kiswahili ni maoni. Tunahitaji saini milioni 15 za Watanzania wanaopinga wizi wa uchaguzi, alafu tutazipeleka Umoja wa Mataifa kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kumwambia Watanzania wanapinga wizi wa uchaguzi na saini zao hizi hapa. Kwa hiyo viongozi wetu watakapokuja kwenu, hakikisheni mnaandika majina yenu na namba zenu za simu. Tunahitaji kubadilisha nchi hii. Vijana, mabadiliko duniani ni kwa ajili yenu. Mabadiliko ni kwa ajili ya vijana na watu maskini. Samia hahitaji mabadiliko.